Utakuwa uko poa sana, na leo tumekutana na moja kati ya wasanii wa zamani sana na still bado anafanya vizuri. Hajai kuchuja na kila siku anaonekana bado kijana. Hii ikoje Faza?
Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako. Kama nilivyomwambia Ferooz kipindi kile. Yeah.
Moja kati ya line ambayo inapatikana kwenye ngoma yenu ya Starehe, right?
Yeah.
Kwanza kwenye Starehe unajivunia nini kwenye hiyo ngoma tangu zamani mpaka leo? Kitu gani ambacho unajivunia?
Ni one of the best songs bora kabisa iliyowahi kutokea Tanzania. Lakini ni wimbo unaoishi miaka yote kwa sababu umeongelea gonjwa kubwa kwa mapana yake na maelezo yake. Ukisikiza ile wimbo hata ukiwa Mchina unaelewa nini kilichotokea. So big shout out kwa Ferooz kwa wazo lake hilo la Starehe, lakini pia ilitupa heshima kubwa sana. Sio yeye peke yake, amenipa heshima na mimi mpaka leo ukiimba Starehe umeona watu tukichukua mititi kwenye show mbalimbali. Ya, ni wimbo ambao watu wanao na wanaishi nao miaka yote. Si.
Uliposti graph ya grafu fulani hivi ambayo inaonyesha kama wasanii wanapanda. Alafu hii chini ilikuwa ni Tanzanian artist, juu ilikuwa ni Nigerian artist. Hapa Nigerian artist ndio inaonekana kama wanavutana na design kama hiyo. Lakini kwa Tanzania design kama watu wanakanyagana na vitu kama hivyo. Alafu kumekuwa kuna mzozo mkubwa sana sasa hivi kwa wasanii kusapotiana. Take yako iko wapi ukiwa kama msanii legendary, msanii mkongwe na still bado unafanya vizuri? Iko wapi hii kwa vijana hawa wanaokuja sasa hivi?
Tangu zamani, tangu hata mimi nikiwa underground, mwanzoni mwa miaka 90 nilikuwa nikiamini sana kwenye umoja wa wasanii. Sasa inavyozidi kwenda na sasa hivi tumetengeneza hadi makundi mengine, sasa hivi ndo naanza kuona kama kushirikiana tena itakuwa shida. Sasa nikasema wasanii wa Nigeria wametukuta sisi kwenye industry. Unajua sisi tumeanza mapema kabla ya Nigeria. Wa Nigeria na ujanja wao wote, Godfather wao unajua nani? Two Face Idibia. Ingawa alikuwa anaimba lakini kwa kiwango cha chini, lakini kwenye level ya Afrika alianza kufika, ndio maana wanamheshimu sana Two Face Idibia. Yeah. Sasa Two Face walini wajuzi tu. Yeah, lakini sasa ghafla tu Two Face akavuta wenzake, wakatokea kina P Square, wakatokea kina Davido, kina Wizkid, wakatokea sio kina Burna Boy, kina unaona jinsi ambavyo watu na nikatoa mfano wangu ambapo nimeshiriki kwenye MTV Awards kule na mwaka 2008. Nikaona jinsi nikaona nilivyoshindana naye na watu walivyokuwa wanapeana support. Kilikuwa ni kitu kikubwa. Nilitaka ni share hiyo experience na Watanzania. Naona Watanzania hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu ile sumu imeshakuwa kubwa mno. Sumu imeshakuwa kubwa mno na watu hatupendani kweli. Hatupendani kweli. Tofauti na mnavyoona. Mimi najua na bahati nzuri nasikiliza wasanii, naongea nao, nasalimiana nao. Ya, wengine wananiamkia, wengine hawaniamkii, wengine wananiona mkubwa, wengine wananiona kawaida. So naona jinsi ambavyo chuki ipo katikati ya wale ma artist. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa ni kuwakumbusha tu kwamba hatuwezi kutoboa kama nchi kama hatutashirikiana kusapotiana wasanii. Lengo lilikuwa hilo tu, ni kuwakumbusha. Na mimi nimefanya hili kwa muda mrefu. Hata albamu yangu ya Machozi Jasho na Damu nilitoa mwaka 2001. Kuna ngoma inaitwa Yataka Moyo, nikawataja watu wengi sana mule ndani. Mr. 2, sijui KU, FDQ, DPT Crew, TQ, tufanye mavitu kwani wakati ni huu, sijui sanaa Yataka Moyo, sijui ni nini inaitwa Yataka Moyo. Nenda kasikize ngoma, itafuta hata YouTube kule utaikuta Yataka Moyo. Nikitaja wasanii mbalimbali na kuambia bwana tushikamane, tusaidiane ili tuweze kufika sehemu ambayo tunaweza kwenda. 2001. Na ngoma nimerekodi mwaka 2000. Bado ni yangu na bado mawazo yangu yananionyesha kwamba tukishirikiana wasanii tunaweza tukatoka hapa tukaenda sehemu nyingine. Sio mmoja au wawili, tukaenda wengi. Na ndio mafanikio ya Tanzania yatakapoonekana kama tutakuwa wasanii 20, 30 kwenye mainstream, kama ambavyo sasa hivi Nigeria wako zaidi ya wasanii 100 kwenye mainstream. Sisi unaweza kuhesabu watatu wanne, kila siku mnaimba wale wale watatu wanne. Tunahitaji kuwa 100 kwenye mainstream ili kufika huko walipofika wenzetu. Yeah.
Back to your project. Umefanya vizuri sana sasa hivi mkubwa, kwanza hongera kwenye hilo.
Nashukuru sana.
Unaweza vipi ku maintain na vijana sasa hivi ikiwa wewe ni msanii wa zamani? This time kuna generation mpya lakini unaenda nayo sawa.
Asikudanganye mtu, na hii niseme sana hata kwa wasanii chipukizi. Ethics ya kazi ndio kitu cha msingi kinachomfanya mtu aendelee ku maintain kwenye game. Ukiheshimu kazi yako. Mungu amekupa talent, ukiheshimu kazi yako. Sasa kazi yako ili uheshimu, lazima uheshimu na watu waliokuzunguka. Ya media zinavyonisaidia, kama hapa mnanifanyia interview, watu wanaweza kusikia tena, ah, professor kumbe yupo na nini na nini. Mashabiki wanapokutext wanafanyaje, wanakuomba sio uonane nao, wanakuomba kupiga picha, ni vitu vidogo, lakini mtu anawavimbia hadi mashabiki wanaompa ugali. Ni ethics za kazi. Heshimu mashabiki, heshimu media, jiheshimu mwenyewe, angalia mazingira, acha kuongeongea lopo lopo, weka kiheshima na watu watakuheshimu kama ilivyo. Yeah, ukiongea kwa busara, ukaongea kwa hekima, ukajiweka vizuri, kila kitu kinaenda.
Design kama makampuni sasa hivi yameanza kuelewa sana watu wanaofanya vizuri na ukubwa wa watu husika. Makampuni kama Star Times, Infinix yanaanza kuja sasa kwa Professor J. Hii inaonyesha nini kwenye career yako ya muziki?
Hii inaonyesha heshima kubwa sana ambayo tunayo, maana watu hawawezi kukupa endorsement ukawa influencer wao kama huwezi kuleta impact ambayo iko positive, yani ukaleta mrejesho chanya kwenye kampuni zao na vitu vingine kama hivyo. Na kama nilivyosema, wanaangalia sana msanii anajiwekaje, msanii anaongea nini, na je mtaa unamkubali vipi, na message yao wanaotaka kuipeleka itawafikiaje. So nimeona Infinix wameanza, wamekuja Star Times, wamefuata na vitu vingine kama hivyo. So namshukuru sana Mungu, nashukuru sana Infinix, nashukuru sana Star Times kwa kuweza kunifikisha hapo na kunifikiria kwamba ni mtu sahihi wa kufanya nao kazi.
Uliposti, ulishare kwenye page yako ya Instagram tweet yako siku za hivi karibuni. Naona wasanii wengi wanahangaika kwenda nchi mbalimbali za nje kurekodi nyimbo mpya, EP na album zao mpya. Hii binafsi inanipa moyo kwamba labda sasa wasanii wenzetu wameamua kurudisha heshima na spirit zaidi kwenye kazi zetu, kwenye kazi yetu ya sanaa. Wenzangu mnaionaje hii? Ulikuwa unajaribu kushare nini kwenye hii post?
Unajua hapo katikati tulikuwa tunalalamika kwamba wasanii wamebweteka, hawataki tena kuwa creative, wanafanya miziki inafanana tu, mabiti yao mabovu, pia content yao kwenye kuimbaimba yanafanana fanana, hawaeleweki na vitu vingine kama hivyo. So nijaribu kusema kwamba masikitiko yangu kwamba siku hizi muziki umebadilika kwa sababu hauna content na vitu vingine kama hivyo. Sasa ghafla nikaona wasanii wanaanza kubadilika, wengine wanaenda kuweka kambi Nigeria, wengine wanaenda kambi South Africa, wengine wameingia kambi si wako Nairobi, wengine si wamepita hapa. Ile ikanipa hope sasa kwamba tulichokisema kwamba wasanii wamebweteka, sasa watu wameamua sasa kufanya kazi kwa bidii. Kwa mimi nilikuwa very positive. Sema unajua tena ukipost kitu Instagram, kila mtu anakichukulia negative, kila mtu mwingine anaona kama wasanifu, mwingine anafanya. Kumbe mimi nilikuwa naona da bwana hawa jamaa kama wameanza kwanza kutafuta huko ma content, watu wanakuambia naenda kurekodi album yangu Nigeria, mwingine anakuambia naenda kufanya album yangu South Africa. Ni kitu kikubwa ambacho kinaona kabisa kwamba da wanataka kurudisha thamani ya muziki wetu. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana, nilifurahi. Mara mara nikaibuka na Dayna Nyange naye katoka na Davido huko Nigeria. Ni jambo kubwa sana, sio jambo la kubeza. Kwa hiyo ile kitu ilinifurahisha, ikawa positive kwamba angalau muziki wetu sasa watu wanataka kufanya serious, labda baada ya watu kuwasema kwamba labda muziki yao inafanana au content zimekuwa liko chini au na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Mtu kama Young Lunya, msanii mpya kabisa, kumkubali Professor J akiwa bado yuko hivi, hii inakuambia nini? Inaonyesha nini?
Tukiwa kwenye dimbwi kubwa la chuki na nini nini, anatokea mtu tu anapost picha yako alafu anasema father bwana he is my best sijui nini na nini. Kilikuwa ni kitu cha furaha sana. Lakini cha pili kilinifundisha mimi kama binadamu, tunajua binadamu wengi tuko fake, wengi wanafiki, wengi nini, mpaka usikie nimekufa ndio ujifanye unalia kwenye kaburi langu na galagala. Yeye kaonesha mapenzi yake bwana, na respect daddy, na heshimu alichokifanya, nashukuru hapo alipo. Akataka kunipa maua niyanuse nikiwa hai, kuliko kwanza kulia na kuweka maua kwenye kaburi la mtu ambaye hawezi hata kuyanusa. Kwa kwangu hata kwa binadamu, ndio maana nilichukua ile nikiwa na emotion sana. Nikasema haya mambo ndio yanayotakiwa, sio kwa Young Lunya na wasanii tu peke yake, kwa binadamu. Unampenda dingi, unampenda mama, unampenda nani, mwambie akiwa hai, sio mpaka usubiri amekufa ndio uanze kulia feki huku unajipiga picha uoneshe kwamba ulikuwa na mahaba ya dhati. Kwa kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na nilikipokea kwa mikono miwili sana, na picha yangu akaweka kwenye profile picture yake mpaka leo hajaitoa. So ni kitu kikubwa sana. Nikaheshimu sana yule dogo, nikaona dogo mdogo kiumri, kiakili na ni kiumri, lakini mkubwa sana kiakili, kwa sababu kile kitu hawafanyi watu mara kwa mara. Ni bless ya Mungu ameiweka ndani yake.
Una siri nyingi kama taulo la guest, si ndio? Ukidelete wenzako wana request. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye Utaniambia Nini. Hii inamaanisha nini? Labda kuna kitu chochote ndani ya hii?
Unajua hii ngoma kama utaniambia nini, hainihusu tu mimi peke yangu, inahusu hata wale watu waliogombana kwa sababu ambazo hazina msingi. Kwa hiyo nitaka niwaoneshe tu watu kwamba hata jamaa yako wa karibu akikudelete wewe, vitu vinawezekana ukapata rafiki mwingine. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshakutana na wanangu kabisa mzee wakanidelete. Yeah.
Wasanii hao.
Wengi tu, wengi wanadelete, vijana wengine sasa hivi wameota sharubu pia wanadelete. Lakini ukinidelete wenzako wana request, yani mimi napata new friends, lakini na siri nyingi nyeti kama taulo la guest, maana yake ni moja tu. Niko kwenye game naijua nje ndani, ndani nje. Yani na mambo mengi sana yanayohusu siri ya game, yanayohusu nchi, yanayohusu mambo mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitaka niweke hivyo watu waelewe. Yeah.
Uliwahi kuriposti picha ya Mama Dangote, mama yake na DIAMONDPLATNUMZ, ambayo ilikuwa inasema washikaji wengi feki kwenye dili hawakujui.
Wanadhani kila jogoo akiwika ni asubuhi. Nafikiri hii pia ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma yako, si ndio?
Ngoma yangu ya utani nani, kipi sijasikia ambayo nilifanya na Diamond.
Ni nini pia, kwa nini uliamua kurepost hii nani?
Kwa sababu kwanza wimbo nilioimba naye niliimba na Diamond. Washikaji wengine feki kwenye dili hawakujui, wanadhani kila jogoo akiwika ni asubuhi. Riziki ya mwezi ziba labda mtaichelewesha tu, nazuga mnishushe, Mwenyezi ananipaisha na vitu kama. Kwa cha kwanza ni kwa sababu nimeimba na Diamond na mama yake ndo kafanya, ni kitu kikubwa mama akisupport mwanae. Lakini kingine ni mazingira tu yaliyopo. Maana ni kama Diamond alikuwa akilalamika kwamba watu wanataka kumshusha, lakini yeye anazidi kupanda kwa sababu Mungu amembless na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa kitu kama hicho.
Mimi nafikiri tuzungumzie project zako 2020 hapa, I mean 2021, 2022 inakuja. Professor J ameanza na Utaniambia Nini na Magoma kama ya design hiyo. Tutegemee nini kwa Professor J?
Bana, next week, after 2 weeks, next week tunaanza kushoot video. After 2 weeks kuna jambo nalileta. Jambo la hatari sana. Kama nilivyowaambia style yangu ni bomb baada ya bomb. Sasa naona utaniambia nini kama nimepitisha muda kidogo, lakini kwa sababu my endorsement ya mara nimeruka nimeenda hivi nakimbia huku naenda hivi mara Hatari brother.
Ni bonge moja la ngoma.
Unauliza nazi kisiju?
Feedback yake ikoje hii?
Sitaki kusema, nitakuita siku moja niwaambie ikoje. Lakini kwa sasa usiulize nazi kisiju. Umeelewa? Ni kitu, kazi kubwa, kazi nzuri na watu naamini wataipenda zaidi.
Mwana Rizombe, labda tulisema tuna Rebo, tunakuja na wasanii wengine kuja kuwa support. Imekaaje hii?
Bado hatujaanza. Bado hatujaanza kwa sababu ya majukumu. Simuona wakati wote tunasema sikuwa na endorsement nilizonazo leo. Kama hapa naongea naye nimetokea Morogoro, kuna kazi nyingine nimeenda kuifanya pia ya watu kama hawa na vitu vingine kama hivyo. Kesho naenda Kahama tena kuna mambo kama. Kwa hiyo kuna vitu vinabadilika, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu kila kitu kiko set na vinaendelea kufanyika. Muda sasa ukifika, wakati wa Mungu ni wakati mzuri zaidi. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako, time ndio hii.
Niwaambie tu mashabiki, thank you very much. Siwezi kuwa professor bila nyinyi, au sio bana? Asante media zote. Yeah, nashukuru sana kwa kunibeba na kunikubali na kunipokea kwenye Utaniambia Nini. Zawadi yenu inafuata muda sio mrefu. After 2 weeks tunabadilisha hali ya hewa tena, tunachukua kijiji na kukiweka kwenye mabega, au sio? Anza kusubscribe YouTube channel yangu Professor J, au sio bwana? Nenda pale YouTube, subscribe, weka ka tayari. Mambo yanafuata. Yeah, unaweza kunifollow Instagram Professor J Tz na Twitter Professor J Tz. One love.
Mimi nashukuru sana kwa time yako Faza.
Thank you very much.
Haina noma.
Maswali yako mazuri sana.
Nashukuru.
Yeah, big up. Big up.